Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu, japo kidogo imekuwa kama ni upande mmoja hivi, vita upande mmoja, ni juu ya bwana Harmonize na Baba Levo. Harmonize amekuwa attacked na Baba Levo mara nyingi, lakini si mara chache ama huenda isiwe na rekodi, kusiwe na rekodi kabisa ya yeye kumjibu moja kwa moja. Mara nyingi vita ya Harmonize ama tuseme competition na ushindani, mvutano wa Harmonize umekuwa na Diamond Platnumz, si Baba Levo. Lakini Baba Levo muda mwingi sana amekuwa akimwattack Harmonize na Harmonize anakuwa kimya mara nyingi, huwa hazungumzi wala hamjibu chochote, isipokuwa huwa anajibia yale ambayo Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa anayasema ama anaweza kawa ameyazungumza. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kulamba dili nono kabisa na moja kati ya kampuni kubwa ya simu, nadhani wengi tunafahamu na tumeona. Sasa Baba Levo aliandika maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yalilenga moja kwa moja kwenda kwa Harmonize ambaye yeye anamuita kila ndege. Sasa ni kama mtu uvumilivu unamshinda hivi, kaamua kumwambia tu kweli kwamba yeye kama yeye anafanya vitu vinavyostahiki na anavyohisi ni sahihi, lakini Baba Levo ni muda mwingi amekuwa akimfuatilia na kufanya mambo yake kwa kutegemea mgongo wake, aidha amseme vibaya au azungumze mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana uhakika juu yake. Sasa kaamua kumtolea uvivu kidogo na kumweleza msimamo wake katika maisha yake. Ni wengi tunafahamu kwamba hata asiposema Diamond Platnumz, mtu kama Baba Levo lazima azungumze kwa sababu ndiye chawa. Mwanzoni watu walikuwa wanasema Baba Levo anatumiwa na Diamond Platnumz ili akachafue watu hususan Harmonize. Baba Levo anatumwa na mambo kama hayo, lakini imekuja kugundulika mwamba huwa hatumwi, ila ni kielele chake, na yeye mwenyewe anathibitisha hilo kwamba kwa kuwa yeye ni chawa hana cha kumshauri Diamond Platnumz, ila yeye ndo atashauriwa na Diamond Platnumz regardless umri, busara na hekima, ila yeye anaheshimu pesa kuliko jambo lingine lolote lile, na huo ndio msimamo wake yeye kama yeye bwana Baba Levo. Sasa unajua nini ambacho Harmonize kamua kumchana mwamba na ni mara chache sana, si kawaida kwa Harmonize kufanya vitu kama hivi ama kumjibu mtu kama Baba Levo. Ni lea sana, ila nadhani yamemfika shingoni. Twende sambamba, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kuungana sambamba popote pale ulipo. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida na kama nilivyokujulisha hapo awali, Harmonize si mtu wa kujibu juu ya kashfa ambazo zimekuwa zikiendelea upande wake, hususan mambo ambayo amekuwa akizungumziwa na Baba Levo na mambo ambayo WCB wamekuwa akiongea tangu ameanza kumpost Kajala akimwomba kurejea. Asilimia kubwa ya team WCB wanamuona mwamba kama kachanganyikiwa, hana maana na anatengeneza kick, na ndio maana walipoona topic imekuwa kubwa sana ya Harmonize, basi nao wakaja na ile kick ya Diamond Platnumz kuoa, jambo ambalo pia mwisho wa siku tumeona lililotokea. Sasa Baba Levo yeye ameamua kumchana Harmonize moja kwa moja na kumwendea direct kwamba anamhitaji kwenye pambano la raundi 9 ulingoni. Hii inafuatia ile post ambayo aliposti Harmonize akiwa gym anakula zake zoezi, na alizungumza kwamba yeyote ambaye anaweza akawa tayari kufanya competition na yeye basi wakutane kwa ulingo, na alionekana akiwa gym kavimba kabisa, anatuna vyake mtoto wa watu, akatangaza pambano hilo. So asilimia kubwa ya watu wakawa wanajua alichokiandika Baba Levo ni direct kwa Harmonize kwa sababu ndiye aliyeomba pambano. Sasa kingine akaja akazungumza kwamba wenzie wanaingiza hela bilioni 2 alafu yeye amekaa kung'ang'ania wanawake, mambo mengine hayana maana. Sasa hii ndiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine imeenda kugusa fan base kubwa sana ya Harmonize, huku wakiwa na msemo mmoja tu kwamba hatushindani na mtu, Harmonize hashindani na mtu yeyote, anafanya mambo yake kama yanavyotakiwa kwenda. Sasa huu umekuwa ni ujumbe wa busara lakini mkubwa kabisa kwamba Harmonize anaishi maisha yake na ameamua kutowapa nafasi watu wanahitaji kucompete na yeye. Ni maamuzi magumu ya busara, lakini yenye tija sana, kwa sababu kama unataka na yeye awe balozi wa bidhaa fulani, je, wengine itakuwaje? Kama na wewe unataka huyu akifanya hiki na huyu afanye hiki, maisha yatakuwaje? Kikubwa turudi kwenye music na maisha yaendelee kwenye muziki kama kawaida. So yeye Mwamba akasema hashindani na mtu na wala hafikirii kushindana na mtu. Ukipita katika Insta story ya Harmonize utagundua kuna jambo kalifanya kubwa kabisa ambalo kwa namna moja ama nyingine hata ungekuwa wewe nadhani hapa unaona Mwamba angestahili pongezi kabisa. Kwanza ameweka zile video ambazo alikutana na wale watoto kule Mlimani City siku ya One Love, Harmonize One Life, na kuandika ujumbe mzito kabisa ambao unasomeka hivi. Alisema, Mungu aendelee kuwatia nguvu siku zote ndugu zangu, na dua zangu zielekee kwenu, kwani najaribu kuwaza tu jinsi dunia tunayoishi ilivyo na mitihani na mengi ya kutatanisha. Na hayo hayo pia huwa yanatukatisha tamaa hata kwa wenzangu na mimi tunaopata riziki na uhakika wa kula kila siku. Nawazia sana ndugu zangu mayatima, wajane na mnaoishi mazingira magumu, dua zangu zipo nanyi, hakika hakuna linaloshindikana kwake, haya yote ni mapito tu. Ramadhan Karim, kheri ya Pasaka. So hapa alijaribu kuzungumzia kwamba changamoto za maisha katika dunia ambayo tunaishi kwa sasa huwa zinajitokeza mara kwa mara, na kila mara changamoto zinatokea. Sasa kama changamoto huwa zinajitokeza kwa watu ambao wanakaa uhakika kula kila siku, je, vipi kwa yatima, wajane na watu wenye mazingira magumu? Na hawa ndio watu ambao yeye alikaa nao siku hiyo pale Mlimani City na waliimba pamoja. Ameonyesha namna ambavyo walikuwa wakiimba, walivyokuwa wamekaa na kufanya sala nao pamoja. Baadaye akasema next time inshallah my family, panapo uzima tutakutana na kupeana moyo tena na tena, dua la wengi, dua la Mungu. Akimaanisha kwamba kama Mungu atamjali ya uhai, basi atakutana na hao ndugu wenye mazingira magumu na wanawake, ili waweze kuzungumza pamoja, kufurahi pamoja kama ilivyokuwa wakati walipokutana Mlimani City. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni moja kati ya vitu ambavyo Mwamba akaamua kuthibitisha kwamba hayuko kwenye competition na mtu mwingine yeyote yule. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho amekionyesha ni mtumbwi ambao yeye ameweka video imeandikwa kabisa thank you and God bless you, imeandikwa Konde Gang na imechorwa kabisa nembo ya Konde Gang, lakini pia na picha ya Harmonize na kuandikwa Konde Boy. So Harmonize ameshukuru kwa hilo, na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimemfanya na yeye ajihisi mtu na ajione kwa uhakika zaidi kama anapendwa na ndicho anachokifanya. So Mwamba amekataa kabisa, yeye hashindani na mtu na wala hahitaji kushindana na mtu, anafanya vitu ambavyo jamii inahitaji. Na of course kusaidia watu, ndugu jamaa na rafiki, ni moja ya kitu ambacho jamii inaona moja kwa moja, na Mungu anasema hiyo ndo sadaka ya moja kwa moja, kutoa kwa mtu ambaye ana uhitaji ama ameshindwa. Tofauti na wewe ukiwa na kipato ama una nafasi, basi huna budi kumsaidia mtu huyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni Harmonize na hilo ndilo jambo lake. Nini maoni yako? Anasema yeye hashindani na mtu yoyote. Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunakutana hapa hapa. Usisahau kusubscribe, channel notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.